Watazamaji, hapa leo tuko katika kijiji cha kwedibangala, kata hii ya Tiva, wilaya hii ya Handeni, mkoa huu wa Tanga, katika hii nchi ya Tanzania. Na ambalo leo kimetuleta hapa ni kwa sababu ya hadhara ya maonyesho ya vijana ambao kwamba wanasoma katika Madrasa Shamsia iliyopo hapa. Na falilhamdu, leo tumepata bahati kubwa ya kupata safu ile ya uongozi wote wa wilaya ya Handeni. Tunaye hapa shekhe wetu, shekhe wa wilaya Alhaji Sheikh Shaban ibn Muhammad Kizura, naye atatoa salamu. Lakini vile vile tunaye Raisul Jalsa, mwenyekiti wetu wa wilaya hii ya Handeni, Mzee Alhaji Saidi Ngole yuko hapa. Lakini vile vile tunalo baraza la mashehe wa wilaya ya Handeni liko hapa, na watatoa salamu kwa muktasari. Baadaye tutampa kwa taarifa fupi kabisa, ili makao makuu ya Tanzania ya BAKWATA Taifa waone kwamba wilaya ya Handeni namna gani inafanya shughuli zake katika dini na namna gani tulivyokuwa tumeendelea katika jambo la Uislamu, la kuendeleza Uislamu kuhusiana na masala ya madrasa. Sasa nimpe salamu, nimpe maiki hii atoe salamu Sheikh wilaya, baadaye tutampa mwenyekiti ili aweze kutoa takwimu ya misikiti yote iliyo katika wilaya hii, alau kwa ufupi, na madrasa zote ambazo ziko katika wilaya hii ya Handeni. Alhaj Sheikh Shaban Ibn Muhammad Kizura, falyatafadhal, utoe salamu ili watazamaji wote dunia nzima wakuone.
Ya mujtamiuna alkiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naam, lakini vile vile ni vizuri akatoa salamu mjumbe mmoja wa baraza la mashehe yuko hapa, Sheikh Alhaj Sheikh Ali Mjaila akatoa salamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lakini vile vile yuko hapa Sheikh wa kata ya Kwenjugo na imamu wa Masjid al-Miraj na Masjid al-Irshad na katibu wetu wa mbunge wa wilaya Handeni mjini, Sheikh Muharram Ibn Ali, falyatafadhal mashkura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wako mashehe wengi hapa wamehudhuria, lakini kwa hawa watoshe kwa taarifa hii ya kwanza. Sasa tumpe mwenyekiti atoe takwimu alau kwa ufupi kabisa, kwa muktasari, kuhusiana na misikiti na madrasa ambazo ziko zinapatikana katika wilaya hii ya Handeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuhudhuria katika hafla hii. Ifuatayo ni taarifa fupi ya wilaya ya Handeni. Wilaya ya Handeni inayo misikiti ambayo imesajiliwa 235, na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti kwamba sasa migogoro ipungue, niwathibitishie katika misikiti yote hiyo sasa hakuna migogoro, maimamu wapo na watu wanafanya ibada bila wasiwasi wowote. Lakini tunazo madrasa zisizopungua 270 ambazo na zenyewe vijana wa Kiislamu wanasoma na hakuna migogoro. Ombi letu kubwa kwa yeyote mwenye kututakia mema ni kuwasaidia walimu wa madrasa. Walimu wengi wanasomeshwa kwa kujitolea, wanaoweka watoto, tunao wengine wanaweka kwenye bodi, wengine. Lakini tunachoomba kwa yeyote mwenye mapenzi mema na wilaya yetu asaidie walimu hawa ili madrasa hizi ziweze kufundisha. Baada ya kusema hayo, mimi naitwa Saidi Mohamed Ngole, ni mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, wilaya ya Handeni. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.